Breez Online TV, the world comes to you.
Ningeanza kujibu baadhi ya maswali lakini kwa mtiririko ambao ni wa moja kwa moja ili kuweza kueleweka kile ambacho ninakizungumza. Lakini nianze na hoja ambayo imekuwa ikizungumzwa mara kwa mara na niliwahi kuitolea ufafanuzi na niliwahi kuiongelea huko nyuma, lakini si vibaya nikirudia. Hoja ya kwanza ni hii ambayo inazungumzwa hasa na chama cha upinzani cha Chadema juu ya uchumi wa vitu. Nishazungumza kwamba huwezi kuwa na mtu bila vitu, na hata vitabu vitakatifu, nimewahi kutoa mfano huu, vitabu vyote vitakatifu vinazungumza juu ya uumbaji wa Mungu. Kitabu cha Biblia kwa Wakristo, ukisoma kutoka mlango wa kwanza mstari wa kwanza, Mungu kabla hajamuumba mwanadamu aliumba vitu ili mwanadamu aweze kuendelea katika maisha yake ya kawaida, alihitaji vitu. Kwa hiyo Mungu alianza kwanza kuumba ulimwengu, baadaye akaumba vitu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mwanadamu hawezi, maisha yake hayawezi kuendelea, mwanadamu hawezi kuishi bila vitu. Kwa hiyo vitu ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, na ndio maana Mungu baada ya kuumba ulimwengu akaumba jua, akaumba giza, akaumba mwanga, akaumba maji, akaumba bustani na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hivyo vyote ni vitu, na hivyo ndivyo vinavyofanya mtu aweze kuishi. Sasa uchaguzi wa mwaka huu wa 2020 ni uchaguzi wenye historia, lakini pia ni uchaguzi unaoenda kutuonyesha Watanzania jinsi tulivyo, na unaenda kututambulisha na watu watujue, kwa maana ni uchaguzi kati ya uzalendo, lakini pia uchaguzi kati ya uzalendo na kati ya ufisadi na ubeberu. Yaani kura ya mwananchi ya mwaka huu, yule atakayepigia kura Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli atakuwa anapiga kura kuonyesha uzalendo wake, lakini yule atakayekuwa anapiga kura kinyume na matakwa hayo atakuwa anapigia kura ufisadi na ubeberu. Nazungumza hivi kwa sababu tunafahamu vita ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiipiga tokea mwanzo, toka alivyoingia Oktoba 2015. Amepiga vita rushwa, amepiga vita wizi wa mali na rasilimali za nchi, amepiga vita madawa kulevya, amepiga vita ushoga, amepiga vita uzembe na kadhalika. Sasa haya mambo yote haya yana majeruhi. Kuna watu ambao walikuwa wakifaidika na hayo mambo ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyapiga vita. Sasa wale waliojeruhiwa na hayo ni dhahiri watapiga kura kinyume na matakwa ya uzalendo wa nchi. Hawatampigia kura Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na hatushangai kuwa na mashabiki na watu wanaoshangilia kuona kwamba haya mambo aliyoyafanya Mheshimiwa Rais hayana lolote kwa nchi hii. Sisi kama Watanzania ilikuwa tutegemee hali hiyo, kwamba katika haya yote ambayo Mheshimiwa Rais ameyapiga vita, kulikuwa na watu walikuwa wanafaidika nayo. Kulikuwa na watu ambao maisha yao yalikuwa yakitegemea hayo mambo. Hebu niambie leo hii, unapopiga vita wizi na rasilimali za nchi, unafikiri wale ambao walikuwa wakifaidika na kupata rasilimali hizo bure tu Wakiwemo mabeberu na wawakilishi wao katika nchi hii. Unategemea nini? Wale ambao walikuwa hawalipi kodi leo wameambiwa walipe kodi, unatarajia nini? Kwa hiyo lazima tutambue kama sisi wa Tanzania kwamba vita ambavyo Mheshimiwa Rais alijitoa muhanga kwa ajili ya nchi hii, lazima atapata maadui, na hao ndio tunaowashuhudia leo wakipinga maendeleo yote yaliyofanywa katika nchi hii, kwa sababu fedha zilizonunua ndege, fedha zinazojenga Stiegler's Gorge, fedha zinazojenga reli, fedha zinazofanya mtoto leo asome bure, fedha ambazo leo zinanunua madawa na kujenga vituo vya afya, zilikuwa ni fedha zinazoingia mifukoni mwa watu. Sasa hao watu hawajafa, wapo Tanzania hii. Kwa hiyo nawaasa wa Tanzania kwamba waelewe na watambue kwamba tutakuwa na kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba hii hali ambayo ipo watu wanaizoea, wanaitanguliza nchi yao kwanza na wanaelewa umuhimu wa uzalendo katika nchi yao. Kwa hiyo hilo nikaona nilizungumze kwamba tunao watu mpaka kesho kutwa ambao mirija yao imekatwa. Hapa Tanzania kulikuwa ni kituo cha madawa kulevya. Hebu tuambie hao watu wameenda wapi? Si watu wapo waliokuwa wakiuza madawa kulevya, walikuwa wakitunza madawa kulevya, walikuwa wakisafirisha madawa kulevya. Leo hatuna hiyo hadithi. Vijana wengi walikuwa wakipoteza maisha, vijana wengi walikuwa wakiharibika, vijana wengi walikuwa serikali ilikuwa inakosa nguvu kazi kwa sababu ya madawa kulevya. Sasa hao watu wapo, na baadhi ya wanaogombea ndio ambao walikuwa na hao watu. Kwa hiyo tutegemee hali kama hiyo. Kwa hiyo hii uchaguzi wa mwaka huu ni kati ya uzalendo na ufisadi na ubeberu, kwamba kama hautaipigia kura CCM kwa maana ya JPM, wewe umejinasibu kuwa wewe uko tayari kupigia ufisadi na ubeberu. Na sisi kama Watanzania tutakutambua na tutajua. Chadema wanazungumza na mgombea wao Tundu Lissu anazungumza sana kwamba wanapigania haki. Sasa nimetangulia kuzungumza haki yao ni ipi? Ndio haki hiyo, haki wanaopigania kuto kulipa kodi, haki wanaopigania ufisadi, haki wanaopigania ushoga, haki wanaopigania kuiba rasilimali za nchi, haki wanazopigania watu wasipate haki zao, kwa maana kama hivi ambavyo Mheshimiwa Rais ameanzisha mahakama ya mafisadi. Ukizungumza haki kwa mtu Mtanzania wa kawaida, kwanza anajua haki yake ya kwanza ni kuishi. Hao wanaosema wanapigania haki wote wanaishi. Lakini ya pili ni kufanya jambo lolote bila kuvunja sheria. Hata hao wanaosema wanataka haki wanapata nafasi ya kuongea kwamba wanataka haki. Kwa hiyo ili tuwafungue Watanzania wengi waelewe haki wanaoizungumza wenzetu ni hiyo, kwamba kwa sababu Watanzania tumesema ushoga hapana, hili jambo kwao ni haki yao, wanataka waendelee na ushoga wao, wanataka waendelee na kuibia Tanzania kama ambavyo sasa hivi wamekuwa wawakilishi wazuri wa mabeberu, na ndicho ambacho wao wanakipigania, kwamba wangeweza kufanya mambo ambayo yataiharibu nchi hii, yataipeleka katika hali mbaya, na hatimaye tuingie katika vita na nchi iweze kupotea. Jambo ambalo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupa kiongozi mahiri, kiongozi mzalendo ambaye amejitoa nafsi yake. Na hii ni vita. Na hii ni vita. Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wetu, amejitoa muhanga. Viongozi wengi waliopita waliogopa hata kugusa tu jambo moja. Tuchukulie tu jambo la madawa kulevya au jambo la ushoga, kusema hapana. Lakini tuje kwenye swala lingine ambalo limenisikitisha sana, nilivyomsikia Askofu Bagonza, Dr. Bagonza. Maaskofu ninawaheshimu sana, viongozi wote wa dini nawaheshimu sana, lakini inaniwia vigumu kwamba naweza kumheshimu Askofu Bagonza. Kwa mara ya kwanza nilivyomsikia jana juzi akiwa kwenye mkutano wa kampeni wa Chadema akimlisha maneno ya uongo Mheshimiwa Rais Kwamba Mheshimiwa Rais amesema ameponya corona. Sijawahi kusikia kauli hii. Mimi ni msikilizaji mzuri wa hotuba za Mheshimiwa Rais kwa sababu nazipenda na ninazifuatilia. Lakini sijawahi kusikia hata siku moja Mheshimiwa Rais akitamka kwamba ameponya corona. Kwanza, huu ni uchokozi wa dhahiri. Lakini la pili, Askofu Bagonza anaonyesha jinsi kitu gani alicho nacho, yani uchokozi wa lazima, kwa sababu amemwona rais wetu ni mpole, mwema, ambaye ameamua kukaa kimya, mambo yote amekuwa akiyazungumza, hakuna mtu ambaye amemjibu. Na rais wetu amekuwa kimya, amekuwa mstahimilivu sana kwa sababu ya hekima zake. Sasa huyu mtu anajiita askofu ameona sasa amlishe maneno ya uongo Mheshimiwa Rais kwamba amesema ameponya corona. Mheshimiwa Rais alikuwa dhahiri, alizungumza kuliomba taifa tufunge siku tatu, tumuombe Mwenyezi Mungu aponye corona. Hajawahi kujiita yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais kama Mungu. Sasa huyu askofu sielewi ni askofu anamwabudu nani, kwa sababu yeye mwenyewe anafahamu kwamba Mungu ni Mungu wa wivu. Huwezi leo ukajichukulia utukufu kwenye jambo ambalo hujalifanya. Na baada ya siku zile tatu, kila wakati na hata juzi kwenye mkutano huko kanda ya Ziwa, Mheshimiwa Rais amerudia kuzungumza kwamba tuendelee kumshukuru Mungu kwa sababu ndiye aliyetuponya na kutulinda na janga hili. Sasa yeye anathubutu kuwaambia Watanzania ambao wanamsikia Mheshimiwa Rais kila siku anaongea uongo. Sasa tunafahamu na tunajua kwamba yeye ni mmoja na miongoni mwa wale ambao wapo kwa ajili ya kuhakikisha nchi hii inachafuka na nchi hii haitawaliki. Sasa hili jambo la corona limewaudhi sana sana mabeberu, kwa sababu mabeberu jambo hili walilitengeneza kwa maana ya kupata fedha, watengeneze chanjo au vaccine ambao wataiuza na nchi zetu kama hizi zipate mikopo kwa ajili ya kununua vaccine. Lakini kwa sababu jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais aliongozwa na Mwenyezi Mungu, tukaepuka jambo hili. Sasa hili ni moja ya jambo lililowakasirisha sana mabeberu, kuona kwamba Tanzania inaepuka kuingia katika majanga hayo, kuingia katika mikopo isiyokuwa na lazima. Na hili tufahamu wa Tanzania kwamba ni jambo ambalo sisi kama Watanzania tutapigana nalo kufa na kupona, na rais wetu atatukanwa, atawindwa, atatafutwa kwa sababu ya jambo kama hili. Sasa usiombe Mungu akupe ujasiri kama wewe ni mpumbavu, kwa sababu ukiwa na ujasiri na ukawa na upumbavu, maanake upumbavu wako utauweka hadharani. Lakini pia usiombe kuwa jasiri alafu kawa mwongo, kwa sababu ukiwa jasiri, kipao cha ujasiri, ule uongo utauweka hadharani kama Askofu Bagonza. Lakini pia kama mgombea Tundu Lissu amekuwa akiongea mambo mengi sana ya uongo. Ameongea juu ya uwanja wa ndege wa kule Katavi kwamba haufanyi kazi. Ameongea kwamba bajeti au fedha za ndege, ununuzi wa ndege, bajeti ile wala jambo hilo alikupelekwa bungeni, jambo la uongo. Ameongea juu ya Stiegler's Gorge kwamba hata gharama zake hazijulikani, jambo la uongo. Sasa ujasiri ambao Mungu amempa, ambao angeutumia vizuri, anaongea mbele ya watu na watu wanajua kabisa ni muongo. Kwa hiyo mwisho kabisa, ningewasa wa Tanzania kwamba nia ya Chama cha Demokrasia na Chadema pamoja na huyo Tundu Lissu mgombea na hao wengine wanafahamu wanalolifanya, hawafanyi kwa bahati mbaya. Nia yao ni kuipeleka nchi yetu kwenye moto, na moto utakapoanza kuwaka katika nchi yetu hii, hakuna cha msalie mtume.
Kila mmoja ataguswa kwa namna moja au nyingine. Jambo hili tulikatae. Lakini pia tumuombee rais wetu ambaye ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, lakini tumpe kura nyingi kwamba tunamuunga mkono, na tuseme sisi kwa kauli moja tunapompa kura kwamba sisi ni wazalendo wa nchi yetu, tunaipenda nchi yetu. Kwa sababu kumpa kura Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni kuipenda nchi yako ya Tanzania, ni kukataa ufisadi, ni kukataa rushwa, ni kukataa ubeberu, ni kukataa ushoga, ni kukataa mambo ya madawa kulevya, ni kukataa mambo yote mabaya ambayo leo hii nchi yetu, hata mambo ya ugaidi na kadhalika. Kwa hiyo nimeyazungumza haya yote kwa maana sisi ni Watanzania. Tarehe 28 mapema asubuhi, usipoenda kupiga kura hutakuwa unaipenda nchi yako. Lakini pia usipompigia Dr. John Joseph Pombe Magufuli hautakuwa mzalendo wa nchi hii. Kinyume chake utakuwa wewe uko tayari kuiangamiza nchi yetu ya Tanzania.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.